Yes, nikukaribishe, karibu sana rafiki. Leo ni siku njema, tunakutana hapa kupitia Banana FM. Tupo katika msimu wa ndugu yetu anaitwa Ndindi. Ndio tunazidi kuyasikia mengi ambayo Ndindi anatueleza. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Ndindi alipata nafasi ya kushare nasi. Ndio Ndindi ametueleza amefika wakati baada ya kutoka kwa mke wake. Ndindi anasema akiwa nyumbani amepata nafasi ya kukagua vitu, lakini kuna vitu ambavyo Ndindi amekutana navyo. Ndio Ndindi anasema kitendo cha kukutana na laini, ndio laini za simu, lakini wakati huo pia kukutana na funguo, yani funguo za nyumba. Funguo ziko nyingi sana. Ndindi anasema hizi funguo zimenipa mashaka kweli. Yani nyumba, kuna nyumba tofauti na hii ambayo tunaishi mimi na mke wangu, lakini pengine hizi laini kuna vitu gani ambavyo vinaendelea. Ndindi anasema wakati najiuliza na nataka niweke laini sasa kwenye simu, simu yangu iliita na alinipigia ni mke wangu. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Ndindi akitueleza namna ambavyo amezungumza. Ndindi anasema mke wangu, yani mwanamke wake. Ndindi anasema anazungumza mno kwa kumbembeleza, yani kuna vitu ambavyo pengine Ndindi anasema vipo vinaendelea. Ndindi anasema baada ya kukata simu tu, basi mimi nikaweka laini kwenye simu yangu. Hizi ni laini za simu ambazo nimezikuta kwenye begi ama kwenye pochi ambayo kubwa ambayo mke wangu mara nyingi huwa anaitumia, lakini kwa hii siku sijui kilichotokea, kwa nini amesahau. Lakini na kitendo ambacho cha kusahau kwake hakuiweka uwazi hii pochi, yani kuna sema alikuwa ameiweka kama kuificha. Ndio Ndindi anasema nilipoweka laini hizi kwenye simu, ndio kwenye simu yangu, Ndindi anasema yani dakika chache, Ndindi anasema message ziliingia nyingi kweli. Yani kuna message zinaingia hapa, message nyingi. Ndindi anasema nilishtuka kwa sababu unajua ukitaka kufungua message kwa hizi simu zetu za smartphone, kwa sababu nimeweka line mpya, yani ni message ambazo zinaingia nyingi, yani inashindwa kufungua moja moja, yani kama vile zilikuwa ziko njiani nyingi sana. Alafu kumbuka hizi ni line mbili. Kwa mimi niliweka kwanza line zote, kwa hiyo message zinaingia double double. Kwa nataka nifungue simu nzito kweli. Nitasema nimetulia hapa, nikasema lazima nipambane kwanza la simu, nijue kwenye simu kuna nini. Baada hapo ndo nihamie kwenye upande wa kufikiria hizi funguo. Lakini ndiye anasema yani najua kabisa nitakapopambana kwenye simu pengine naweza nikagundua siri ya hizi funguo. Ndiye anasema message zimeingia nyingi kweli kweli, zinaingia double double. Ndiye anasema lakini ulifika wakati simu ikatulia. Kwa hiyo nikaanza kusoma sasa message moja moja. Lakini hizi message zinaingia pasipo kuseviwa, yani namba ni namba zinatokea kwenye simu, sio majina. Useme ni majina labda ni fulani, namba tupo. Ndindi anasema nikafungua message ya kwanza. Message ya kwanza Ndindi anasema ambayo nimekutana nayo. Oh, Ndindi anasema yani mipango inayopangwa, vitu vinavyozungumzwa. Ndindi anasema message ya kwanza tu nimekutana nayo, mke wangu, yani huyu mtu kamwandikia kwamba oya, yani kwamba oya, tayari mambo yashakamilika, tunasubiri nini? Yani tunasubiri nini sasa? Ndindi anasema message ya kwanza hiyo, sijui ni mambo gani yamekamilika, kusubiri kitu gani mimi sijui. Ndindi anasema nikafungua message nyingine.
Message nyingine ikawa nazungumza, yani kwamba nimesoma, imeandika hii ni namba nyingine, lazima tuangalie ni maeneo gani huwa anapendelea kukaa, lazima tujue. Ndio nasema message alafu zinakuwa fupi fupi, fupi fupi. Ndindi anasema nikafungua message nyingine, yani hapa nachagua message, yani nina message hadi message, maana sasa hivi simu imetulia, haziingii tena kwa haraka. Ndindi anasema message nyingine inazungumza kwamba nimekaa hapa, njoo hapa, njoo hapa tuyajenge. Ndindi anasema nilifungua message nyingi na nyingine na nyingine, pengine sitaweza kuchambua zote hapa kutokana na muda, lakini zote message ambazo nimezisoma hapa zinaelezea kitu kwa picha ambayo nimeipata kwamba kuna tukio linatakiwa lifanyike na tukio hili linatakiwa lifanyike kwangu mimi. Yani pengine mtu anayezungumziwa hapa ni mimi kwa mtazamo wa hizi message nilivyozisoma. Ndio, lakini ni fupi fupi mno. Ndindi anasema kwa simu hii na namba hizi hizi nilipiga namba moja. Ndindi anasema simu haikupokelewa. Nilipiga namba nyingine, simu zote hazikupokelewa. Ndio. Ndindi anasema nilipata uoga sana, niliogopa kweli. Ni nini hiki? Yani kuna dili gani hapa? Pengine kuna mchezo ambao unaendelea, ama kuna kitu kinachezeshwa na huyu mwanamke wangu. Ndio. Ndindi anasema nilitulia ili niweze kujua, lakini pia funguo hizi nilizichukua na hizi laini nilizitoa kwenye simu yangu, kwa sababu ukipiga hizi namba hazipokelewi. Nilipata nafasi ya kukaa mpaka majira ya jioni na piga hizi namba na hakuna simu inayoingia wala message. Lakini baadaye nilipokuwa napiga hizi namba zilikuwa hazipatikani tena. Yaani ukipiga simu inakata juu, inakata tu tip, yani haiiti namba zote hizi. Ndio. Ndindi anasema mimi namwamini sana huyu mwanamke, lakini kwa vitu vilivyotokea hivi sasa na mabadiliko yanayoendelea kutokea, nimevunja kabisa kumwamini. Ndindi anasema nimevumilia aje tuzungumze, lakini Ndindi anasema kwa sababu mimi niko na watu, ninashauriana na watu vitu vingi, tukikaa kama wanaume tunazungumza mambo mengi. Ndindi anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu, nikamweleza, nilimweleza kwa namna ambavyo hali ilivyo. Ndindi anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mpendwa huyu, nikamwambia kwamba kuna vitu vya tofauti, kuna vitu navyoviona kwa mwanamke, kwa mke wangu, na nimekuta hiki na hiki. Ndindi anasema rafiki yangu huyu akaniambia kitu, akaniambia kuna jambo linafanyika, sasa tusikae kimya hata kabla hajarudi. Una uhakika upi anaporudi wewe utakuwa salama? Nikamwambia lakini mke wangu anaweza akanidhuru mimi. Yaani huyu mwanamke akasema inawezekana. Mwanamke akiamua kugeuka akiwa nyoka na kuwa nyoka kweli, inawezekana, na uweze kujua anapanga nini. Nikamwambia hivi, kwa kutazama unafikiri ni mipango gani inaendelea? Ni nini hapa kipo? Mbona mimi sina kikubwa sana ambacho kinaweza kikaleta shida hata ya kutaka kuvamiwa? Yaani nina nini? Ndindi anasema rafiki yangu akaniambia kitu, akasema kuna kitu kipo, lakini ili ujue ni kitu gani, sisi ni wanaume, wewe ni mume kwenye familia yako, lazima usimame kama mwanaume. Mpigie mke wako simu, mweleze kitu ambacho kipo. Hata kama kuna jambo ambalo linafanyika, kuna vichache utaanza kuvijua, kuliko useme usubiri aje. Kama ni ubaya utakuwa ubaya mkubwa zaidi, pengine hata kama ni kukudhuru.
Mtu atakudhuru, lakini hebu liamshe, zungumza na mke wako. Ndindi anasema unapofikwa na kitu kikubwa basi unashindwa kukibeba mwenyewe. Ndiyo, Ndindi anasema mimi nilipata nafasi ya kushirikisha wengi, lakini ninawaamini. Maana sio kila mtu wa kumshirikisha mambo yako. Mimi nilishirikisha wale ambao ninawaamini. Ndindi anasema nilipopata nafasi ya kushirikisha hawa watu, Ndindi anasema basi nilipata mawazo mengi, na wazo hili la kumpigia mimi nikampigia simu mke wangu, nikamwambia uko wapi? Akaniambia si nimekwambia nimesafiri na unajua nilipo, mbona una mashaka, mbona unaniuliza sana, umenimisi? Nikamwambia hapana, kukumisi kupo, lakini kuna jambo nataka tuzungumze. Ndindi anasema mwanamke akaniambia niambie, anaongea kwa furaha kweli. Ndindi anasema nikamwambia kuna mpango gani unaupanga na watu ambao mimi siwajui kuhusu mimi? Ndindi anasema huyu mwanamke alibadilika kweli. Yaani unajua kuna mtu anashtuka, unajua ameshtuka, sipo naye karibu kwa kuongea naye nikimtizama, lakini kuna ile mtu anaweza akashtuka, yani akabadilika. Unajua sasa amebadilika kutokana na namna ambavyo tumeanza kupokea simu na namna ambavyo anazidi kuzungumza. Ndindi anasema mwanamke alishtuka sana. Akaniambia hivi umenionaje mimi? Yaani mimi nikufanyie ubaya kwa kipi? Yaani kwa nini umenifikiria hivyo? Ndindi anasema nikamwambia nimekuuliza tu, hao watu ni wakina nani na mna mpango gani na mimi? Kwani nikijihami kuna ubaya? Akasema ujihami, kwa hiyo wewe mimi ni mke wako naweza nikakufanya ubaya? Ndindi anasema nikamwambia basi naomba unieleze kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Hizi funguo za nyumba, una nyumba kwingine? Lakini na hivi ninavyoviona hapa, hizi laini, unawezaje kutumia laini nyingi hivi pasipo mimi kujua? Pengine una nyingine pia. Wewe ni nani? Unafanya kazi gani? Unataka kufanya nini? Nikuweke kwenye kundi gani? Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia naomba uvunge, yani vunga, mimi nakuja, tunakuja kuongea, usiniharibie siku. Yani wewe kuzungumza maneno hayo, unayeongea naye ni mke wako, unaniambiaje vitu kama hivyo? Ndindi anasema huyu mwanamke alipaniki kweli, alikuwa na jaziba kweli kweli. Ndindi anasema kweli muda ukasonga na siku zikasonga. Lengo langu pia kufika kwake itakuwa ni vizuri ili nipate muda wa kuzungumza naye, ndio tena live kabisa, maana naamini nikipata muda kukaa na kuzungumza naye tuzungumza naye mambo mengi. Ndindi anasema kweli siku ilipofika huyo mwanamke alikuja, aliporudi tu tukapata muda wa kuzungumza kabisa. Nikamwambia amani haipo na kuchukuliwa kwa mtoto kuna vitu vingi. Akaniambia ni kweli amani haiwezi kuwepo kwa sababu unanifikiria mimi vibaya. Imefika hatua mbaya sana kunifikiria mimi nataka nikuue, kunifikiria mimi nataka nikudhuru. Imefika hatua mbaya sana. Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia mimi kama una wasiwasi na maisha yako kwangu mimi ni bora tuachane kabisa. Ndindi anasema sasa inapofika sentence ya mwanamke kuniambia hivi, mara nyingi mimi nimeogopa kwanza, nikashtuka kwa sababu ni mwanamke nayempenda sana kabisa. Nikamwambia kwa nini unasema tuachane? Kwa nini inakuwa mapema hivyo? Unaamini kwenye kuachana pasipo kwenye kujenga zaidi? Kwa nini unakuwa mwepesi kutaka kubomoa zaidi na sio kuweka upatanisho? Akasema ni kwa sababu unanihisi vibaya. Unaishi na mwanamke nyumba moja na tumepita vingi, yaani mimi naweza nikakudhuru wewe? Ndindi anasema mwanamke mpaka akalia machozi. Ndindi anasema yasikia haya, yaani analia machozi kabisa kwamba Na mimi namfikiria vibaya kwamba yeye hawezi kunidhuru mimi. Ndindi anasema haikuishi hapa. Vitu vingi, mabadiliko makubwa ilianza kuyaona mengi sana. Kuna wakati akawa harudi nyumbani. Kuna nyakati zinafika anarudi katika wakati anautaka yeye. Ndio, lakini nyumba yetu mtu anafungua mlango anatoka, na unatuamini kwa tuna amani, lakini kumekuwa na misukosuko mingi kweli. Ndindi anasema siku zikasonga. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mdogo wangu Robert. Nilipata nafasi pia kuzungumza na dada yetu, yani binti yetu wa mwisho kuzaliwa Rosie. Nilipata nafasi ya kuongea naye. Ndindi anasema ushauri ambao dada yangu alinipa, na ni mdogo wangu huyu, alinieleza kitu. Akaniambia hapo hakuna uzuri wa mwanamke tena. Huyu amekuwa adui, sio upande wako tena. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi kaka, maisha mengine yaendelee. Ndindi anasema neno kufanya maamuzi na neno kuamua kitu sio jambo rahisi kabisa. Ni jambo ambalo mara nyingi lina ukubwa wake kutokana na ukubwa ambao umempa mtu. Haikuwa rahisi. Ndindi anasema kweli, ifika nyakati mimi nikaendelea kuvumilia kwa sababu ninampenda. Ndindi anasema lakini siku hii, ndo siku ambayo ilionisukuma kufanya maamuzi. Namshukuru Mungu, pengine leo niko hapa nazungumza na watu wananisikia. Ndindi anasema sio rahisi, lakini nimekuwa kipindi ambacho mwanamke huyo amerudi hapa kwa mfululizo, nimekuwa nikiota ndoto za mfululizo, ndoto mbaya za kunitisha. Naweza nikaota nimewekwa kwenye mfuko, ninatupwa kwenye bahari. Ndio. Nikaota wakati mwingine mtu ametokea amenikaba shingo, hataki kuniachia kwa nguvu sana. Napiga kelele za kutafuta msaada, nashindwa kupata msaada. Hizi ni ndoto ambazo mimi naziota, lakini zote ni ndoto mbaya. Ndindi anasema lakini kwa ndoto hii ambayo niliota nyakati hizi ni ndoto mbaya sana. Ndindi anasema nimeota ndoto hii ya kufanana, yani nimewekwa kwenye mfuko na tupwa. Ndindi anasema nilishtuka kweli. Nilishtuka sana. Niliposhtuka basi mke wangu akanieleza kitu. Nikamwambia nimeshtuka sana. Akaniambia umeota ndoto gani? Nikamwambia nimeota ndoto nipo kwenye mfuko na tupa baharini. Ndindi anasema mwanamke namuona kabisa tukitazamana ni mtu ambaye hawezi kunitazama kwa kujiamini, lakini ukimueleza tukio ambalo limepita ni mtu ambaye anatazama chini. Akaniambia tu pole pole mume wangu. Nikamwambia lakini ndoto ambazo nimeota, ndoto ni kuonyeshwa kitu ambacho kinakuja mbeleni, na mashaka sana na maisha yangu. Akaniambia jamani usiogope. Nikamwambia hapana, na mashaka sana, nimeota ndoto mbaya sana kabisa. Ndindi anasema siku hii mke wangu aliniambia tutapata rafiki ndugu ambaye atakuja hapa na mwenzi wake, yani na mpenzi wake, watalala hapa nyumbani. Ndio. Ndindi anasema kweli, fika majira alikuja mtu hapa na mpenzi wake, yani rafiki wa mke wangu, akasema ameambatana na mume wake, yani mume wake mtarajiwa, mpenzi wake. Ndio. Ndindi anasema mke wangu aliwapa nafasi kwamba atakaa hapa kwa siku chache, lakini leo tutaenjoy pamoja. Ndio, tutakula vitu, tutakunywa pia, tuangalie tunaweza tukaa hapa nyumbani ama tutoke. Ndindi anasema niko hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana, tupo hapa tunafurahi kwa pamoja. Ndindi anasema wakati tumekunywa hivi vitu, unajua tena mambo yakiwa tena kuchanganya vyombo hapa, ndio vinywaji hapa vya mchanganyiko vyenye alcohol Kwa hiyo vimefanya tukachanganya vitu. Ndindi anasema lakini mimi nilikuwa nakunywa kwa hatua sana, kwa sababu sio mnywaji sana, nilikuwa nakunywa kwa hatua, yani kwa kutazamia tazamia. Ndindi anasema tulivyomaliza hapa, mimi nikatoka nje. Huyu mwanamke rafiki wa mke wangu naye akatoka nje. Watu wako hapa, yani ni kwamba tuna watu wanafurahia. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kutilia nani sana kutoka kwa mtu nje. Ninasema nilipotoka nje, huyu mwanamke alinifuata, yani rafiki wa mke wangu, akanieleza kitu, akaniambia we Ndindi, wewe ni mwanaume mzuri sana, yani nashindwa hata kutimiza kazi ilionileta. Siwezi, hapana, siwezi kufanya hiki kitu. Nikamwambia huwezi nini? Akaniambia hapana, siwezi tu. Wewe ni kaka mzuri sana, wewe ni mwanaume, mbona ni mwanaume wa ndoto zangu. Na nieleza hivi. Ndio nasema nilimwambia kwa nini unazungumza sentensi? Wewe si rafiki wa mwanamke wangu? Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia yani mimi leo unavyoona nimesimama hapa, mara nyingi sana nimekuwa nikikutamani sana, na hii kazi nimekuja kuifanya lakini sitaifanya. Siwezi kufanya vitu vingi kila siku kusababisha vitu ambavyo havina hatia, sababisha mauaji ambayo hayana hatia. Nimechoka mimi. Nikamwambia umechoka nini? Sikuelewi. Ndindi anasema huyu mwanamke akaniambia utanielewa. Nataka tukitoka kwenye hili eneo hapa, sio kwamba nimelewa kweli kabisa, nataka tukitoka hapa, hata kama ni kesho, tukutane sehemu. Natamani sana tukutane sehemu na nikueleze ukweli kwa nini nataka nikutane na wewe. Mimi nimekupenda sana, nimekutamani sana, wewe ni mwanaume mzuri, nataka tu nikutane na wewe, tuwe pamoja, tulale pamoja hii siku. Ndindi anasema, nikamwambia wewe ni mpumbavu sana. Akaniambia usinitukane, mimi ni mtu mzuri tu. Nikamwambia ulitumwa kufanya nini? Ndindi anasema huyu dada alicheka akasema nitakwambia, wacha tumalizie party huku ndani. Ndindi anasema hapa ni vinywaji, watu wanaserebuka hapa sebleni. Ndio. Ndindi anasema kweli. Nikasema lazima niitikie potelea mbali ili niweze kujua vitu. Ndindi anasema basi siku hii nilipata nafasi kwenda kuonana na huyo mtu, huyo mwanamke. Ndio. Haya, anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi. Ni nini Ndindi anatueleza? Basi nikukumbushe kabla kuendelea mbele, nikukumbushe tarehe 9 ya mwezi wa 12 ni tamasha kubwa sana sana la KIJUMBE Brand, na tarehe 10 ni pale Same, tarehe 9 ni pale Rombo Mamsera, pale ukumbi unaitwa Samaria Hall, ni tarehe 9. Umejipangaje kufika kwenye tamasha hili? Mpaka sasa umeshapata tiketi? Yes. Umejipangaje kuwaona watu wengi waliokuwa wanasikia kwenye simulizi, akiwemo Ndindi hapa ambaye tunamsikia sasa hivi, na utapata nafasi ya kumuona, na maombi ya watu wengi, wengine wanatamani kumuona ni mposti, sawa? Basi kwa sababu Ndindi tutakuwepo naye, nitaweza kumposti Instagram pale, lakini pia kikubwa tutamuona live pale Samaria Hall na Mkomazi Stopover Garden. Yes. Ndio, umejipanga vipi? Mimi nitafurahi kukuona rafiki unanisikia hapa kwa shilingi 5,000 tu. Ndio. Tiketi zinapatikana maeneo mengi sana. Umejipanga kuja na familia yako, umejipanga kuja mwenyewe, umejipanga kuja na marafiki zako, mpo 10, 15. Shukrani sana rafiki zetu kutoka Njoro pale. Mnasema nyinyi mmejipanga vizuri, mtachukua Costa. Yes, mpo vizuri kweli kweli. Kwa ajili ya kuja pale Rombo Samaria Hall. Asante. Kwa wale ambao mmeorganize kutafuta usafiri wenu pia ni kitu kizuri, kwa sababu siku hiyo tunasema moshi yote ama bata lote linahamia Rombo. Usikose, kuna vitu vingi vya kujifunza. Pengine unayenisikia unapitia changamoto nyingi, umepitia changamoto ambazo umekuwa ukizisikia kwa wengine ambazo wanatoa simulizi zao, pengine umepitia changamoto ambazo zinafanana na aliyoyapitia Ndindi, zinafanana na aliyoyapitia Shamimu, ama zinafanana na aliyoyapitia Rehema na wote ambao umewasikia kwenye simulizi kwa kipindi chote. Basi fika, tumefanya kuwakutanisha na wale pia waliowasaidia watu ambao umewasikia kwenye simulizi. Kwa mfano, wale ambao waliomsaidia Ndindi wakiwemo ni wachungaji pia watakuwepo siku hiyo. Watu wengi wamewataka kweli waweze kuwasaidia, watakuwepo. Pengine una changamoto kubwa, unatamani kusaidiwa utoke kwenye changamoto ulionayo, kwenye mtihani ulionao, hebu fika siku hiyo. Mbali ni na kwamba ni siku ya burudani, lakini itakuwa ni siku ambayo wewe utakutana na watu ambao watakusaidia. Tazama, kwa shilingi 5,000 inakutoa sehemu uliyokuwepo, inakupeleka sehemu nyingine ambayo itakuwa ni historia tu katika yote ambayo umeyapitia. Mwambie rafiki yako pia, hakuna linaloshindikana. Hebu fika siku hiyo ukutane na watu wengi ambao watakusaidia kwa shilingi 5,000. Lakini pia wazungumzaji atakaosimama kuzungumza siku hiyo, atakuwepo mwigizaji Tino, atakuwepo msanii wa Bongo Movie pia Rosie pamoja na mume wake, lakini pia Wema Sepetu na wengi wengi ambao watakuwepo siku hiyo. Upande wa burudani watakuwepo Wilson Kishai. Watu wengi naamini tumeshaanza kumsikia nyimbo zake, lakini tuliweza kupata nafasi ya kusikiliza mahojiano yake hapa kupitia Banana FM. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Wasanii wako wengi, wakina J Chris Mane na wote pia watakuwepo. Usikose, jambo ni kubwa, jambo ni zuri. Kumbuka atakayofanyika Rombo tarehe 9 ndio ambayo atafanyika pale Same. Kwa hiyo tukitoka Rombo tarehe 9 tunaamkia Same tarehe 10 kabisa kabisa kabisa, kwa shilingi 5,000 tu mlangoni. Sasa nikutajia haraka haraka sehemu ambapo unaweza kupata vituo. Tuendelee na maisha ndugu yetu Ndindi kwenye simulizi. Sehemu ambapo unaweza kupata tiketi, vituo ambavyo unaweza kupata tiketi ni pale Samaria Hall pale Mamsera. Ukifika pale Mamsera sasa hivi, fika kwenye duka la vinywaji kwa Jeni Masawira pale Mamsera, uliza Jeni Masawira, duka la vinywaji, atakupatia tiketi kwa shilingi 5,000. Lakini pale dukani kwa Mama Makundi, Maida KNCU, pale dukani kwa Mama Makundi atakupatia tiketi kwa shilingi 5,000. Tarakea tiketi zinapatikana pale Kibo Liquid Store, dukani kwa Mama Alvin ama Mwindi. Lakini pia tiketi zinapatikana pale Boss Electronics Kibaoni, utapata pia tiketi. Na kwa upande wa hapa Moshi mjini, tiketi zinapatikana pale kwa Class Investment. Fika pale upate tiketi kwa Class Investment anayepatikana KCMC maduka ya chini, anazo tiketi pale. Na kama haitoshi, fika pale Pazia House upate tiketi. Kwa hapa Moshi mjini, fika pale Pazia House upate tiketi. Lakini pia fika pale kwa Jack Store, duka la nguo ambaye anapatikana pale jengo la Fresh Coach. Yes, fika pale, tiketi anazo kwa shilingi 5,000. Hiyo ni kwa upande wa tamasha la Rombo tarehe 9 ya mwezi wa 12. Vipi kuhusu Same? Same ni tarehe 10 ya mwezi wa 12 na tiketi zinapatikana pale pale panapofanyika tamasha letu ambapo ni Mkomazi Stopover Garden. Fika pale Same, kushuka tu hapo Same, fika pale Mkomazi Stopover Garden, inapatikana karibu na hospitali ya wilaya ya Same. Tiketi ziko pale. Lakini fika pia pale Kicheche, duka la vinywaji, tiketi anazo pale. Fika pale pia Kariakoo, duka la jumla na rejareja pale Same, tiketi anazo. Fika pale Francisco Shop, ambaye ipo katika zile frame za Ngulai, pale Francisco Shop ambaye ipo katika frame zile za Ngulai karibu na Transformer, tiketi pia utazipata pale. Hiyo ni kwa upande wa Same. Kwa hiyo unatokea Mwanga, Hedaru, huko kote kule Kito Plaza, unatokea Tanga, fika pale Same katika vituo ambavyo nimekutajia upate tiketi. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba ama ukapata pia tiketi online kwa WhatsApp namba yetu ya WhatsApp ya 0672 63 12 83, 0672 63 12 83. Chukua namba hizi za simu za 0672 63 12 83. Yes, jipatie tiketi yako mapema, tamasha ni zuri sana. Ndio.